Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 3, maandiko yanatuambia waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Okay.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakiazia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Haleluya. Haleluya. Injili ya Yesu Kristo imeingiliwa kwa sehemu. Injili ya Yesu Kristo imeingiliwa kiasi kwamba wakati wasikilizaji wa shirika wanatakiwa wafunguliwe kutoka kwenye, wawe huru kutokana na mateso ya shetani. Kuna namna ambayo nimeiona kwamba hata wawasilishaji wa injili nao pia wanahitaji uhuru kutoka kwa watu. Kwa maana hii injili imeingiziwa mitazamo ya kibinadamu, isitoke yenyewe kama jinsi ilivyo, imeingiziwa mitazamo ya kibinadamu, na ndio maana inaonekana haina nguvu. Tunaposoma neno la Bwana nasema Yesu alikuwa akiongea kama akifundisha kama mtu mwenye mamlaka, sio tu kwa sababu ya tune aliyokuwa anaitumia, lakini kwa sababu ya maneno yake. Haleluya. Kuna wimbi ambalo limeingia kwenye injili na tulazimisha sisi wahubiri tuwe sahihi kisiasa, kwa sababu ndiyo mambo ambayo unajua mwanasiasa iko hivi. Mwanasiasa hakuambii kitu ambacho kweli kweli ndio kinatakiwa. Anaangalia upepo unavyoenda. Sawa? Anaangalia upepo unavyoenda. Anaweza kujua kabisa kwamba Watanzania wanahitaji katiba iliyokaa hivi na hivi na hivi. Lakini kwa sababu Watanzania wengi bado hawajasoma, hawajui. Kwa atawaambia tu Watanzania kile wanachodhani wanakitaka kulingana na kiwango chao cha ufahamu wa mambo. Ndio maana ilimlazimu Nyerere wakati mwingine asifuate wengi wape, kwa sababu angefuata wengi wape, wengi tulikuwa hatutaki vyama vingi vya siasa. Haleluya. Ilipigwa kula, lakini akaona hii kula piga chini, kwa sababu hawa Watanzania wanachagua vitu wasivyovijua. Haleluya. So katika ulimwengu wa injili pia kumeingia aina fulani ya mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano naweza nikaelewa kwamba watu wanapenda wahubiriwe nini, lakini ukweli ni kwamba nikwambia jana kwamba tutakuwa tunaongea ukweli hapa. Haleluya. Ukiwa mwanasiasa unakuwa unajua pia watu wanataka kusikia kitu gani. Lakini ukiwa kiongozi Ambacho wanahitaji wakisikie, sio tu wanachotaka. Haleluya. Tanielewa. Najua watu wangependa hapa tuanze kuambia wacheni uzinzi, wacheni ulevi, wacheni ukahaba, wacheni. Alafu wakizania kwamba hiyo ndio injili. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa nimetoka kwenye harakati zangu za injili, nimechelewa sana kama saa 7 hivi, nikaa napita mitaa ya Buguruni, kama unafahamu Buguruni kule Dar es Salaam, napita mitaa ile. Sasa nikatokea nikawa karibu na mdada mmoja hivi kwa mdogo mdogo. Wakati tunaendelea kuongea nikafahamu kwamba yule ni kahaba, anajiuza ndo anapata pesa. Lakini naye pia akafahamu kuelewa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa nikamuuliza kwamba kwa nini unafanya ukahaba? Maskini ya Mungu, sikujua kama nimekosea sana kuuliza hilo swali. Alitaka mpaka kulia. Akaniambia hivi, hivi unafikiri kaka, saa 7 za usiku saa hizi na baridi yote hii, mimi napenda kukaa hapa kwenye baridi alafu najiuza? Nikaona nimekosea sana kuuliza swali kama hilo. Nikagundua kwamba anafanya kila bidii atoke kwenye lile wimbi, lakini kuna kitu, kuna nguvu inayomzidi uwezo ambayo ndiyo imemshikilia. Kwa hiyo nilipomuuliza lile swali, nikawa mimi na ile nguvu iliyomshikilia tumeungana, tunamkandamiza. Hapendi, lakini iko nguvu ambayo imemzidi uwezo, inamkandamiza, atake asitake. Sikia nikwambie, sio wote wanaoenda kufanya mkahaba kwamba hawana waume zao, hapana. Sio wote wanaoenda kufanya ukahaba kwamba hawana pesa. Wapo wengine wana pesa zao, lakini iko nguvu kubwa ambayo ni nguvu kubwa kuliko pesa, ambayo inamwamsha usiku wa manane akapange foleni ajiuze, kwa sababu ndicho chakula cha majini ambao wanakaa ndani ya mwili wake, yanakula sana. Tukianza tu kuambia watu acha, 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 tumeshaungana na wanasiasa. Hatuna tofauti. Kazi ya Injili, neno la Bwana nasema sionee haya Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu, ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Injili sio maneno mazuri, Injili ni uwezo wa Mungu. Injili sio kauli nzuri, Injili ni uwezo wa Mungu. Injili ni nguvu ya Mungu inayoweka watu huru. Nimekuja niwaambie ya kwamba ninyi mlioteseka, unaosema ningetamani niache ulevi, unaosema ningetamani na mimi niache ukahaba, na mimi nitulie, jioni leo kwa uwezo wa Mungu, iko nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Injili. Wanasiasa wameingia kwenye Injili, wanatuharibia. Tabidi na sisi tuingie kwenye siasa, na sisi tuharibie vile vile. Na sisi tupeleke siasa, Injili kwenye siasa. Kwa sababu wanajaribu kuleta maneno ambayo yana sound, yanasikika vizuri kwa masikioni mwa watu. Watu naelewa namna ya kuhubiri hapa, watu wote mkasema yani yule ndio mhubiri sasa. Lakini haitasaidia. Kwa sababu ziko roho ambazo zinahusika. Biblia inasema kwamba wakamkamata mwanamke mmoja aliyekuwa ni mzinzi, wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia, Bwana mkubwa, huyu anapaswa kupigwa mawe mpaka kufa, na ndivyo sheria ilivyotuambia, huyu anapaswa kupigwa mawe mpaka afe, kwa sababu anaharibu jamii, anatia unajisi taifa, taifa takatifu la Israeli. Watu kama hao Musa alituambia piga mawe mpaka uwe. Mleta kwa bwana mkubwa. Yesu akasema hizi ndizo injili za wanasiasa.
Biblia inasema akainama akaanza kuandika. Walipozidi sana kuambia, akamwambia, okay, tufanye ni kweli, tufanye ni kweli, tufanye ni kweli. Ambaye hana dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Na hakuna aliyethubutu. Neno la Bwana anasema wote wakaondoka, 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 wakaondoka. Akabaki mwanamke yule peke yake. Yesu akamuuliza, wako wapi washtaki wako? Akasema hawako Bwana. Akamwambia, wala mimi sikushtaki. Haleluya. Nimekuja nimwambie mtu mmoja mahali hapa, Yesu hajatutuma tuje kukuhukumu kwa sababu ya mambo ambayo yanakutesa. Hapana. Yesu hajatutuma tuje kwa sababu ya tabia ambayo inakutesa. So, amen. Jesus. Amen. Yes. 1 2 1 2 1 2. Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Amina. So na muda wetu umeenda, nataka tufanye maombi kama walivyosema. Alafu tutaendelea kesho, lakini nataka tufanye kitu kimoja. Kuna kitu ambacho ninakitafuta. Haleluya. Hebu kama unajua kwamba unafanya uchawi, unaloga, sio unalogwa, unaloga. Nataka wale ambao wanaloga, sio wanaologwa. Unafanya uchawi kwa namna yote, nataka uje hapa mbele, na neno kwa ajili yako. Sio wanaologwa, wanaologa, sio wanaominya, sio wanaominywa, wanaominya. Haijaeleweka. Anayeminya na anayeminywa wote ni wanateswa na shetani, wote wawili. Anyway, neno la Bwana linasema kwamba wakampeleka mwanamke aliyekuwa akizini. Mwanaume yuko wapi? Kwa sababu haifanikiwi kuwa zinaa isipokuwa kuna mwanamke alafu kuna mwanaume. Lakini wakapeleka tu mwanamke. Kwa sababu hukumu za dunia hii haziko sawa. Tunahisi kwamba wanaologwa peke yao ndio wenye shida. Lakini kumbe hata wanaologa wana shida vile vile. Neno la Bwana linaonyesha kwamba, nasema hivi, usiache mwanamke mchawi kuishi. Akiwa na maana kwamba wachawi wanaishi kwa ajili ya huruma zetu, kwa sababu tumepewa katika uwezo wa mkono kuwaua wachawi, na katiba ya mbinguni imeturuhusu kuwaua wachawi. Lakini sio wakati wote tunatumia hiyo, kwa sababu kuna wengine leo wanahubiri Injili na walikuwa wachawi. Na ndio maana walimpelekea Yesu yule mwanamke mzinzi, akasema hapana, ni kweli huyu kwa mujibu wa sheria anapaswa kupigwa mawe, lakini kuna nafasi nyingine tunataka tumpatie jioni ya leo. Kuna nafasi nyingine nataka tumpatie. Haleluya. Kwa hiyo neno la Bwana nasema kwamba Yesu hakumhukumu yule mwanamke, ijapokuwa kwa mujibu wa sheria alipaswa kupigwa mawe.
Lakini kwa sababu Yesu ni mwisho wa sheria, yule mwanamke hakupigwa mawe. Haleluya! Basi mama, mahali ulipo, naona wale wanaologa, nitawatafutia siku yenu, nitawatafutia siku yao. Simama mahali ulipo, nataka tufanye maombezi sasa na wale wanaologwa. Hiyo ndio nzuri. Wale wanaoonewa na wachawi, wale wanaoteswa.